Maombi ya kufichua uchawi. Pengine kuna uchawi unaendelea kwa siri kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kazi yako, au kwenye vitu vyako vya kila siku. Maombi haya yataenda kufichua uchawi wowote uliojificha kwenye maisha yako. Haijalishi umejificha kwa kiwango gani, tunaye Mungu anayeweza kuyafunua yote yaliyo sirini na kutangazia katika jina la Yesu. Uchawi wowote ambao umejificha kwenye maisha yako unaenda kufichuliwa. Mchawi yoyote ambaye anatesa maisha yako anaenda kufichuliwa kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akakufunulie, ukamuone, ukaone vitu vyake anavyovifanya kwako. Na kama kuna chochote ambacho kipo kwenye maisha yako ni cha giza au cha nguvu za giza, kikadhihirike, kikathibitike na kikaonekane katika jina la Yesu. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 2. Lakini hakuna neno litakalostiliwa ambalo halitafunuliwa, wala lililojificha ambalo halitajulikana au halitafichuliwa. Leo natangaza kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimefanywa kwa siri kwako, ambacho kilijificha kikafunuliwe. Haijalishi kilikaa kwa muda gani kwako, kinaenda kufichuliwa kwa jina la Yesu. Hata kama ulikizoea ulikiona cha kawaida, kama hakijatokana na Mungu, kikafunuliwe na kikafichuliwe kwa jina la Yesu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 5. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na kutangazia kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo pana nguvu ya giza, leo nuru ya Kristo ikafunue, ikafichue chochote ambacho kimejificha kwenye maisha yako. Kila nguvu za kichawi, kila uchawi ukafunuliwe na kuthibitika na kuonekana. Haijalishi ni uchawi wa wapi, haijalishi ni uchawi umetumwa na nani, haijalishi ni nani ambaye umeufanya uchawi huo. Uchawi wowote ambao umefanywa kwenye maisha yako au unaofanywa kwenye maisha yako ukafunuliwe kwa jina la Yesu. Maombi haya yataenda kufunua kila uchawi uliofanywa kwako. Maombi haya yataenda kufunua kila mchawi anayetesa maisha yako, ataenda kudhihirika. Usiogope. Usiogope hata kama ataanza kukuchukia. Usiogope hata kama ataanza kukukimbia. Usiogope hata kama ataanza kukuona kwamba wewe ni adui yake. Unaye Mungu ndani yako atakayeenda kupigana dhidi ya watesi wako wote. Yeyote ambaye alikuwa anakutesa, mahali popote ambapo kuna mtesi wako wa uchawi ambaye alikuwa anaonekana kuwa ni mtu mzuri au anaonekana kuwa maana kwako, kumbe ni mbaya. Chochote ambacho kilikuwa kinaonekana cha kawaida kwako, kumbe ni cha adui, kikafunuliwe kwa jina la Yesu. Kama kipo kwenye nyumba kikadhihirike. Kama kilijificha popote, Mungu akufungue macho yako. Mungu afanye sababishi lolote mkavione. Kama vilikuwa vimejificha kwa kuandikwa, kwa kuchorwa, kwa kufunikwa, kwa kusimikwa mahali fulani, vikafichuliwe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naungana na mpendwa huyu, na inua imani yake Bwana pamoja nami. Tunaenda kufunua na kufichua kila nguvu za giza, kila vitu vya kichawi vilivyojificha vikafunguke na kuonekana kwa jina la Yesu. Uchawi wote ambao umejificha, ambao ulikuwa kama kiini macho, ambao ulikuwa unamfanya mtu huyu anaona ni vitu vya kawaida, mahali popote ambapo uchawi umejifichwa, tunaufunua na ufunua uchawi huo. Kama ulikuwa umekaa kwa njia ya wadudu, kwa njia ya ndege, kwa njia ya vitu kwenye nyumba, kwa njia ya wanyama, kwa njia ya vitu vyovyote vile vilivyojificha, vikafunuliwe sasa. Chochote ambacho kilikuwa kinatumika kama agenti, chochote ambacho kilikuwa kinatumika kama wakala ili kikufunge, ili kikija kwenye maisha yako mambo yako yafungike, leo na kufungua kwa jina la Yesu. Nafungua ufahamu wako ukakijue na ukaone chochote ambacho kilikuwa kinafanywa kwa siri, na ufichue uchawi huo, iwe kwa ndoto, iwe kwa mawazo, iwe kwa kazi, kwa biashara, kwa mahusiano, kwa yoyote yule ambaye ametumika kukufunga, na ufungua uchawi wake, na fungua password za kichawi zikaonekane kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliokufunga na ufungua kwa jina la Yesu. Huo uchawi wa biashara, huo uchawi wa kazi, huo uchawi wa ndoa, huo uchawi wa magonjwa, huo uchawi kwenye familia yako, kwenye uzao wako, huo uchawi uliojificha kwenye nyumba yako, na ufunua kwa jina la Yesu. Kila mchawi uliojificha na kufungua na kufunua na kuaibisha kwa jina la Yesu. Kila uchawi ukamatwe, unaswe kwa jina la Yesu. Naswa kwa damu ya Yesu, naswa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaukamata uchawi, tunaukamata uchawi, tunaupiga, tunauharibu nguvu, uishiwe nguvu kuanzia sasa. Kila nguvu za kichawi ishiwa nguvu kwa jina la Yesu. Kila nguvu za kipepo ishiwa nguvu kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza funguka sasa, funuliwa sasa, funuliwa sasa kwa jina la Yesu. Kila viini macho tunavipiga vikaonekane, na vipiga vionekane kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilijificha kwenye maisha yako ambacho kilikuwa kionekani, saa hii naamuru kikaonekane, naamuru kikadhihirike sasa, Naamuru kadhihirike sasa, naamuru kadhihirike sasa. Napotangaza hivi, napoomba na wewe, kuna vitu vinaenda kufunuliwa, kuna vitu vilivyojificha kwako vinaenda kuonekana. Utaenda kuona kwa ndoto, utaenda kuona kwa uwazi, utaenda kuona, utaenda kufunuliwa. Watakuja kukuomba msamaha, watakuja kusema ndio wao, watajitapatapa tu na kuanguka katika jina la Yesu. Huo uchawi tunauvunja, huo uchawi na uganga na uharibu, na uharibu kwa jina la Yesu. Sawa na Hesabu 23:23, na haribu kila uchawi juu yako, na haribu kila uganga juu yako, na haribu kila mipango ya shetani juu yako, isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Huo uchawi uishiwe nguvu sasa. Haijalishi ulikuwa mna nguvu kiasi gani, haijalishi umetolewa sadaka na nani, haijalishi walichinja kuku, haijalishi walichinja kutoa makafara, hayo makafara yaishiwe nguvu, ya expire kwa jina la Yesu. Hayo makafara yote yaliyofanywa kukufunga, makafara yote ya kuzimu, makafara yote ya giza, na yamaliza nguvu kwa jina la Yesu, yaishe nguvu kwa jina la Yesu, yasifanye kazi kuanzia sasa. Kila uchawi uliokuwa umefanywa juu yako uishiwe nguvu, na upiga na umaliza nguvu uchawi wote, nguvu za giza zote, wachawi wote na wamaliza nguvu, na wapiga miguu yenu, na piga mabawa yenu, na piga tunguli zenu, na piga vinywaji vyenu, na piga damu zenu, vyote viishiwe nguvu, vyote viishiwe nguvu. Au ndege wenu mnaowarusha, tunawapiga, tunawamaliza nguvu. Maliza nguvu pamoja nami, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Piga hizo gari zao za vita, piga hizo gari zao za vita, piga hizo nyungo zao, piga hizo kazi zao, piga viringe vyao, piga wakuu wao kwenye vyama huko huko wanakokaa vikao, na wafarakanisha, mupigane wenyewe kwa wenyewe. Kama mnakaa kwenye nyumba hiyo, mkakute moto, madhabahu zenu mkute moto, kila mtakapotaka kukutana mkute moto, nguvu zenu zifanye kazi, magari yenu zifanye kazi, uchawi wenu usifanye kazi. Mtakapotaka kupaa mwende popote, na vunja mabawa yenu, na vunja kazi zenu. Moto wa Yesu lipuka kwa jina la Yesu, lipuka kwa jina la Yesu. Natuma moto, fire, fire, fire! Moto wa Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu moto, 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 moto kila upande, kwenye kona moto, kwenye nguo moto, kwenye nguo moto, kwa jina la Yesu, kwenye vyombo moto, kwa jina la Yesu, huko kwenye vyakula moto, huko jikoni moto, kwenye vyumba vyote natuma moto wa Yesu, moto wa Yesu kila mahali, kwenye hiyo ofisi moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye mishimo yote, kwenye milango yote, kwenye kona zote, kwenye dari za nyumba, moto wa Yesu. Tunakamata uchawi, kamata uchawi wote, kamatwa, naswa, naswa kwa jina la Yesu, kamatwa kila nguvu za giza, nazipiga, naziyeyusha katika jina la Yesu, ziishiwe nguvu na ziishie hapo, zisifanye kazi tena. Kila uchawi uliotumwa kwako uishiwe nguvu, usifanye kazi. Wanaojipanga wawe ni ndugu, wawe ni watu wamekaa vikao, walipizwe huko huko, visasi viwarudie wao, malipizi warudie wao kwa jina la Yesu. Kila kisasi, kila malipizi viwarudie nyewe wenyewe, tunarudisha huko huko, rudi huko huko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaharibu kila mipango ya giza, mawakala wenu wote, kila antena zenu, kila mahali mlipoweka ving'amuzi vyenu vya kuchukua taarifa, na vizuia ving'amuzi hivyo, na vipiga upofu, na vivuruga na viharibu visifanye kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kufungua mahali ulipo. Mungu akufungue macho yako yakaone mambo ya sirini, yakaone vitu vilivyojificha, macho yako yakaone. Mungu akakufunulie, kila adui yako akafunguke, kila adui yako akafunuliwe, ukamuone dhahiri, ukamuone wazi, akafichuliwe na asifanyikiwe na akaishiwe nguvu. Anayekuwa mtesi kwako, anayekuzuia, akaishiwe nguvu kwa jina la Yesu. Asifanyikiwe na uchawi wake, asifanyikiwe na uganga wake. Kila aliyejipanga kukuharibu akale nyama yake mwenyewe, akainywe damu yake mwenyewe, akajikuta anajikula mwenyewe, asifanyikiwe kwako katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Maombi ni dawa, maombi tiba. Hongera kwa maombi muhimu, yaombe mara kwa mara. Inua tu imani yako, usiogope. Vunja kabisa, teketeza. Utaenda kuona Mungu akikufunulia mambo makubwa. Usiogope chochote utakachokiona, na kama kuna kitu umekiona, kiteketeze kwa damu ya Yesu. Teketeza kwa moto wa Yesu. Kama ni cha kuchoma, choma kabisa, na unapochoma sema nachoma na kuharibu kwa damu ya Yesu. Kuna ushuhuda unataka ujiunganishe nami, uniambie Mungu amekutendea, au unahitaji lingine, unahitaji nikuombee zaidi, basi weka komenti yako hapo nami nitakuombea. Kama ni privacy au ni binafsi au ni asiri, basi nitafute moja kwa moja kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini pia unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho na kufuatilia maombi mbalimbali kwa njia ya status yangu, kwa kunitumia jina lako. Niambie, mtumishi wa Mungu, naomba usave namba yangu ili niendelee kupokea status za kimaombi, nami nitaisave namba yako na utaendelea kupokea vipindi vya kimaombi. Mungu akubariki sana. Unahitaji kujiunganisha au kujiconnect na ibada hii ya maombi kwa Sadaka yako ya hiari. Karibu, achilia sadaka yako ya hiari. Kupitia sadaka hiyo Mungu ataenda kukusaidia. Unasema, Mungu nakupenda, nimeona kuna nguvu za giza zimeharibiwa, zimeshindwa. Nimeona Mungu ukinihudumia na nimeona ni maombi halisi kabisa. Hii sio AI, ni maombi halisi. Achilia sadaka yako ya hiari kwa namba